Sekta binafsi Tanzania TPSF Godfrey Simbeye amesema taasisi binafsi zinakutana na wagombea kutoka vyama vya siasa hapa nchini kuwahoji kuhusu ilani za vyama vyao na ni kwa namna gani wananchi watawezeshwa katika kuondoa umasikini iwapo watapata ridhaa ya kuwaongoza. Simbeye amesema hayo katika mahojiano maalum na mwandishi wetu Jamal Hashim jijini Dar es Salaam, ambapo pamoja na mambo mengine wamekutana na wadau wa maendeleo kujadili rasimu ya tatu ya sera ya maendeleo ya sekta binafsi Tanzania.
Lengo la makutano yetu ya leo ilikuwa ni kujadili rasimu ya tatu ya sera ya maendeleo ya sekta binafsi Tanzania. Kwa muda mrefu sana tumekuwa tukipigania, tukishawishiana na serikali kwamba tunahitaji tuwe na sera madhubuti ya kusimamia maendeleo ya sekta binafsi Tanzania kwa sababu ya umuhimu wa sekta binafsi yenyewe Tanzania.
Tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu na patakuwepo na kampeni za hapa na pale. Nyinyi watu wa sekta binafsi mna nafasi gani katika hili?
Mimi naomba nikwambie kitu moja. Kwa muda mrefu sana sisi tumeamua kukaa mbali na siasa. Hatukuwa tutaki kujihusisha katika na siasa kwa sababu sisi kazi yetu ni kufanya biashara. Sisi wanachama wetu sisi wanatakiwa kufanya biashara na sio kufanya siasa. Lakini mtaona kwamba siasa nayo imekuwa ikiingilia sana masuala ya biashara. Na sisi tunadhani kwamba sasa hatuwezi kukaa kimya. Imekuwa ikiingilia sana masuala ya biashara, na kuna wengine wafanya biashara wameamua wao na wenyewe sasa, kama ni hivyo basi na sisi tuingie kwenye biashara. Umeshuhudia kwamba kuna wabunge wengi tu ndani ya bunge lililopita hili walikuwa wafanya biashara, na kuna wengi tu mnasikia wameshinda udhamini ile kuchaguliwa kwenye vyama vyao, wengi ni wafanya biashara, wanataka waingie humo. Lakini sisi kama sekta binafsi, kama TPSF tumeamua ndani ya sekta binafsi kwamba mwaka huu lazima tuingie katika kukaa na hawa wagombea, tukawahoji, watueleze ilani ya vyama vyao ni kiasi gani watafanya maendeleo ya sekta binafsi Tanzania. Tuna sekta binafsi, tuna matatizo mengi. Kama umesikia kwamba tumetoa tamko mwezi wa 6 la sekta binafsi kuhusiana na rushwa. Sisi tunataka kumuona kiongozi anayekuja atamke mbele ya watu kwamba yeye anaichukia rushwa na kwamba atasaidia kuiondoa hiyo rushwa, na kama asipofanya hivyo basi tumpime kwa matendo hayo. Tunataka kiongozi atakayekuja kusema kwamba hataki rushwa aonekane kwa maneno na aonekane kwa vitendo. Haitoshi tu mtu kwenye majukwaa uzungumze kwamba nitaondoa rushwa, lakini tukuone wewe mwenyewe kweli wewe hujiingizi katika masuala ya rushwa.
Labda mnategemea kufanya mazungumzo, kuwahoji kwa namna gani?
Ni mtindo wa mdahalo. Utakuwa ni mtindo wa mdahalo ambao tunataka waje pale mbele tuwaulize kwamba wao wanafikiria nini, na hasa tungewapenda sisi, tungependa watueleze ilani za vyama vyao, wameamua nini kwenye ilani zao. Ni kama vile tunawapa chance, tunawapa nafasi ya kueleza ilani ya vyama vyao itasaidia nini, lakini wajikite zaidi katika kuendeleza sekta binafsi.
Na pengine paliwahi kuwa na mdahalo kama hiyo iliandaliwa na Round C, sio Round Table, na baadhi ya wagombea hawakufika.
Yeah.
Na nyie ikitokea kwamba midahalo hili ambayo mmeiandaa na mnataka kuhoji mambo mazito kama haya,
Sisi tuna hakika kwamba ni kwa faida yao kuja, ni kwa faida yao. Kama hawataki kuja ni shauri lao, kwa sababu unatakiwa kuja pale utuondoe sisi dukuduku ili tuweze kuamua kwamba sisi tunataka kufanya nini na hawa watu. Ile midahalo ambayo ilifanywa na CEO Roundtable walifanya, tulikuwa kila kitu kina mwanzo wake. Huko hatujazoea kufanya midahalo kama ile, lakini na hakika kabisa miaka 5 ijayo midahalo kama ile ikifanywa na CEO Roundtable mapema itakuwa na nafasi nzuri. Lakini huu ambao tunafanya sisi kama sekta binafsi utakuwa unajumuisha sekta binafsi yote, ina maana CEO Roundtable watakuwemo, TPSF na wanachama wake wote watakuwepo. Tutahusisha mpaka na jumuiya ya wafanyabiashara Tanzania. Uwe utashi wa kila Mtanzania, uwe utashi wa kila kiongozi kuhakikisha kwamba amani inaendelea kudumishwa hapa Tanzania. Tufanye uchaguzi tarehe 25, atakayekuwa mshindi atangazwe kihalali, atakayeshindwa akubali kwamba alikuwa kwenye kinyang'anyiro, kushindwa na kupata ni jambo la kawaida. Kwa hiyo sisi tunapigania amani. Tukae kwa amani, tufanye pige kura kwa amani, serikali make sure kwamba kuna amani, tusigombane. Tusiwe kama mataifa ya jirani hapa ambayo tunajua walifanya uchaguzi hivi karibuni wakagombana, lakini Tanzania hatuna hiyo tabia ya kugombana wakati wa uchaguzi au kugombana kwa masuala ya kisiasa.